Yanga ni dude kubwa, huwezi kulinganisha na makolo. Sisi ndo wananchi. Tunapotamka neno wananchi, natakiwa mtu aelewe kwamba sisi ni wananchi, manake ni habari nyingine kabisa, hatulingani na hao makolo. Tuliwaambia kwanza hatuchezi ng'o kwa ile tarehe 15 kama tulivyokubaliana, tukakataa tuchezi na nchi nzima wote tulikataa. Tarehe 15 wakasema tutacheza hata kwa viboko. Tukasema hatutacheza na tukatoa mambo yetu manne ambayo yanatakiwa yafuatwe. Nadhani kila mtu kaona yale mambo yametimizwa. Kwa hiyo tukasema kama yameshatimizwa matakwa yetu tulikuwa tunataka sisi, hakuna haja tena kuendelea kubishana na uongozi wetu wa mpira. Kwa hiyo tukaamua kukubaliana kucheza. Kwa hiyo tunasema kwamba hii dabi inayofuata haina kipengele. Labda kipengele akilete mtani. Maana naona mpaka sasa hivi kimya. Kurasa zimezima kurasa zao, na walikuwa wanatutaka wao, tunamuogopa Mpanzu, wao mara sisi tunafanya nini nini, tunaogopa kucheza kwa sababu kikosi hatuna kikosi, Aziz Ki hayupo. Haya jamani, dabi ndio hii hapa imefika. Sisi ndo tunasema dabi haina kipengele, na tarehe 25 saa 11 jioni tuko uwanjani. Tena sisi wakereketwa tunatoka mikoani, tushaandaa gari tayari, tushaanza kukata tiketi zetu, tunaenda da kama kawaida, hatujali tuliliwa nauli zetu, walituharibia wakafanya kila kitu, sisi tunaenda kwa ajili ya kucheza. Simba kuna tupigia makelele, tunawataka, mnatuogopa, hamtaki kuleta timu sijui na nini. Sasa tumekubali, tunacheza, yani hii tunacheza. Kwa hiyo tunapocheza hapa tunaleta timu, wajiandae. Hasira za mtu aliyekuwa hataki kupigana afu umemchokoza, tutawamalizia wao. Kama kiongozi kwa mfano Ngungu Boy, sijui pale ataanzaje kuwaambia wanachama wake kwamba jamani, tumefungwa mara ya 5 kwa sababu ya 1 2 3. Unajua kuwaelezea wanachama hivyo ni kazi. Ni bora useme kwamba sisi tuna msimamo, tumeshindwa kupeleka timu, wamepewa zile point 3. Hiyo kidogo inaweza ikaleta maana. Ila kiukweli watakapoingiza timu uwanjani kipigo kiko pale pale. Yaani kwa sababu ya hasira walizotutia zote zile, hazipungui goli 6. Kiukweli kabisa goli 6 ni za kufikia. Wasije wakasema sikuwaambia. Yaani tukiwaonea huruma kidogo itakuwa 6-1. Hapo kuna huruma kidogo, tumepata huruma wasipate aibu ya mwaka.